Magungu, Mpendo na Hamia, tukapige kura nyingi sana za ndio tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Mheshimiwa Rais atapita kwenye mkeka kuja kuangalia mkoa wa Dodoma wamepiga kura kiasi kadhaa, wilaya ya Chemba kiasi kadhaa, kata ya Mpendo kiasi kadhaa, kwenye kata ya Mpendo kijiji kadhaa, kijiji kadhaa, kijiji X wamepiga kura kiasi kadhaa, hali kadhalika mheshimiwa mbunge, hali kadhalika mheshimiwa diwani. Sasa niombe kwa Mheshimiwa Rais tukatoe kura zote za ndio. Wewe ambaye ulitamani kuwa atakuwa rais mtu mwingine, lakini kwenye Chama cha Mapinduzi tumepeperusha bendera ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza ni Dr. Emmanuel John Nchimbi. Tukawape kura za ndio wote, CCM oye! Lakini kwa upande wa bunge nimwombee dada yangu Kunti Yusuf Majala. Huyu kiumri tunalingana kidogo, kanizidi siku moja. Kwa hiyo kinachotakiwa tukapige kura za ndio, na sisi tutakachokifanya, huyu ni mzoefu, anajua tulimsajili kutoka timu A tumemleta kwenye kikosi cha kwanza kama Mpanzu vile, si ndio? Kwa hiyo tunachotaka kumaanisha ni kwamba atakachokuja kukifanya Kunti ndani ya miaka 5 hii itakuwa ni trailer na anaenda kufunga goli, kwa sababu tayari tumeshapata namba 9 ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, namba 7 tunaye Mzee Salamba, namba 11 tunaye Kunti, na sisi tuendelee kushangilia. CCM oye! Kinachotakiwa tukapige kura za ndio. Nimwombee Mheshimiwa Musa Mkwakwai na niweze kuhakikishia umma, Mheshimiwa Mwenyekiti, Kapaya ni mtoto mdogo sana, lakini chama ni kikubwa. Hakuna mtu mkubwa kuliko Chama cha Mapinduzi. Aliyekianzisha ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume, lakini hakuna mtu anayekizidi chama. Chama utaondoka, utarudi, chama kitabaki pale pale. Kwa hiyo watu wanaokuambia kuwa Kapaya atapita kuja kusema sijui hakuna kupiga kura za ndio, wanakudanganya. Ni kwamba hapa hakuna mtu aliyesimama kusema kura za hapana zipigwe. Kura zote za ndio zitaelekezwa kwa mheshimiwa diwani, kura zote za ndio zitapigwa kwa mheshimiwa mbunge, kura zote za ndio zitapigwa kuelekewa kwa mheshimiwa rais. CCM oye! Na niseme tu, Mheshimiwa Salamba ni mzoefu kwenye uongozi wa chama cha wafugaji. Huku kwenye baraza madiwani ni mgeni, lakini huku hata Nabii Yeremia alikuwa ni mgeni kwenye kueneza neno la Mungu, akaambiwa nitatia maneno yako katika kinywa changu na wewe utaenda kusema kwa niaba yetu. Na sisi tutatia maneno ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ataenda kusema ndani ya 2025 2030. CCM oye! Kinachotakiwa tumpe moyo, tusimvunje moyo, tumpe moyo tuweze kumsaidia pale ambapo atakuwa anahitaji msaada. Mimi nipo masaa 24. Popote pale utakaponituma mimi nipo tayari, mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa mbunge. Na nitaenda kuweka kambi. Regina kaniambia njoo Kapaya uweze kunitoa kwenye upinzani nirudi CCM. CCM oye! Baada ya kusema hivyo, mimi niwashukuru sana, niwatakie siku njema, Mungu awabariki sana. Tukutane Simba Day.